Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema takwimu za Sensa ya Watu na Makazi zitasaidia wafanyabiashara kutathmini uwezo wao wa kibiashara au uwezo wa mitaji kutoa faida na kutafuta maeneo mapya ya uwekezaji. Waziri Mkuu ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na wadau wa sekta binafsi juu ya umuhimu wa ushiriki wao kwenye Sensa ya Watu na Makazi itakayofanyika Agosti 23, 2022 kwenye kikao kilichofanyika ukumbi wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam.
Takwimu hizo mara zote huwa ni sehemu ndogo tu ya takwimu zinazozalishwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu ambazo husaidia wafanyabiashara kufanya maamuzi yao yanayoendana na mabadiliko ya kiuchumi na kijamii. Kwa lugha nyingine, wafanyabiashara wakubwa na wadogo wanategemea takwimu za sensa kufanya maamuzi ya uwekezaji, ikiwemo huduma mbalimbali kama maduka makubwa, upanuzi wa shughuli zao kama maghala ya kuhifadhia na kusambazia bidhaa, maeneo bora ya kutangaza biashara zao, masoko mapya, lakini pia kubuni bidhaa mpya pamoja na aina huduma kama vile hospitali, sehemu za starehe na sehemu za kufanyia mazoezi. Haya yote maamuzi yake hufanywa baada ya kupata takwimu.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuridhia, kutathmini na kutilia mkazo mkubwa masuala ya takwimu na kuruhusu mwaka huu Tanzania ifanye sensa kwa mujibu wa miongozo ya Umoja wa Mataifa.
Kwa nafasi ya kipekee, namshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuridhia, kuthamini na kutilia mkazo mkubwa masuala ya takwimu, ikiwemo mwaka huu kufanya sensa kwa mujibu wa miongozo ya Umoja wa Mataifa. Kitendo cha Mheshimiwa Rais kuridhia kutekeleza sensa ya 6 mwaka huu kinaonyesha uimara wa uongozi wetu unaofanywa na kiongozi wetu, na utekelezaji wa takwa hili ni faida sana kwa nchi yetu na ulimwengu kwa ujumla.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu ametoa pongezi kwa vyombo vya habari kwa ushiriki wao mkubwa katika kutoa hamasa kwa jamii na kueleza umuhimu wa sensa, ikiwemo kuwajulisha ni lini sensa itafanyika.
Leo hii Watanzania waliopata taarifa kwa mujibu wa taarifa ya kikao cha mwisho ilikuwa ni 98% ya Watanzania wanaojua kwamba tarehe 23 mwezi wa 8 kuna sensa. Wamepataje? Vyombo vya habari vimefanya kazi kubwa sana. Napenda kutumia fursa pia kuwashukuru na kuwapongeza wadau wote ambao wameitikia wito wa Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wa kuitangaza sensa kupitia matumizi ya nembo ya sensa katika bidhaa na shughuli zenu ambazo pia mmeamua, usafirishaji wa vifaa, nguo mbalimbali zinazotumika kwenye maeneo mbalimbali na bidhaa kwa ujumla. Tumeshuhudia hili kwenye vyombo vya usafiri, bidhaa mbalimbali zimewekwa nembo ya sensa. Hiyo pia ni namna rahisi ya kufikisha ujumbe kwa Watanzania.
Akitoa taarifa ya maandalizi ya Sensa ya Watu na Makazi, Waziri wa Nchi George Simbachawene amesema mpaka sasa maandalizi ya zoezi hilo yamefikia 95%.
Maandalizi ya sensa kwa hesabu zetu yanaonyesha tumefika takriban 95%. Iliyobaki ni kama 5% ambayo kwa kweli tusiidharau, ingawa ni ndogo, lakini kwa muda tulionao na ufanisi tunaotarajia hatupaswi kuidharau. Mimi pamoja na wenzangu tutajitahidi sana kuhakikisha kwamba tunashirikiana katika hizi siku chache zilizobaki ili twende kwenye ufanisi tunaotarajia wa 100%.
Naye makamu mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi TPSF Paul Makanza anaeleza namna wameshirikiana na serikali katika maeneo 7.
Na baadhi ya maeneo hayo ni utoaji wa elimu kuhusu sensa, huduma za usafiri, usafirishaji wa vifaa vya sensa, utoaji wa matangazo katika vyombo vya habari, kuchangia mafuta ya magari, huduma za matengenezo madogo madogo ya magari na kadhalika. Matokeo ya awali, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kutokana na umuhimu wa sensa kwa taifa letu na wito wa serikali, wanachama kadhaa wa TPSF na sekta binafsi wanaendelea kusaidia juhudi za kufanikisha zoezi hili.
Kwa kutoa elimu kuhusu sensa na kuhamasisha umma.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.